Habari hiyo tunaambiwa baada ya kufungwa kwa chuo kikuu cha Mtakatifu Yosefu kampasi ya Songea, wanafunzi wa chuo hicho kampasi ya Arusha wameanza mgomo wa kutoingia darasani wakidai kuthibitishiwa endapo chuo hicho hakitafungwa kama ilivyotokea kwa wenzao wa kampasi ya Songea. Kutoka Arusha, mwandishi wetu anaarifu zaidi.
Hao ambao wameshuhudiwa wakiwa wamekusanyika nje ya majengo ya chuo hicho wakisubiri kujua hatima yao kuhusu uhalali wa chuo hicho kuendelea kutoa mafunzo hayo wakati chuo cha Songea kikiwa kimefungwa.
Kama ni jibu, kama ni kupatikana, inawezekana ukweli unajulikana. Kwa nini ukweli usisemwe?
Wakiongozwa na viongozi wao, ikiwa ni sehemu ya kushinikiza uongozi wa chuo hicho kuwapa taarifa rasmi kuhusu ufumbuzi wa suala lao, wanachuo hao wanaelezea hofu yao kuhusu hatima yao.
Na kama tulivyotoa tamko kwamba hakuna shughuli zozote za kiakademiki zinazoendelea mpaka pale ambapo tamko la kiserikali litakapotoka, ndio iko hivyo. Na hatutatumia nguvu kumwambia mtu asiingie darasani, hapana. Hili ni jambo ambalo liko wazi, kila mtu anafahamu. Utulivu uendelee, asitokee mtu yoyote yule ambaye atavuruga amani ya
Tukusanyisha sisi hapa nje ni kwamba wanafunzi waliokuwa wakisoma pale wanatumia mtaala ambao pia sisi ndo tunaotumia. Walimu wanaowafundisha wanafunzi wa Songea ndio wanaotufundisha sisi. Maadamu matatizo yaliyoorodheshwa na TCU katika notes iliyotolewa na TCU ni hayo hayo ambayo yanapatikana hapa chuoni, tunaomba utaratibu uliofuatwa kuchukulia hatua chuo kile ndio taratibu hizo hizo ziweze kuchukuliwa kuchukua hatua katika chuo hiki.
Kwa upande wake, kaimu mkuu wa chuo hicho Silas Balasing amesema madai ya wanafunzi hao ni kutokana na hofu tu, kwani tayari timu ya wakaguzi kutoka tume ya vyuo vikuu imekwishafika chuoni hapo na kutoa taarifa kuwa kampasi zingine za chuo hicho zitaendelea na kutoa mafunzo kama kawaida, huku akiwasihi wanafunzi hao kusitisha mgomo wao.
You can check the TCU website. It is stated very clear the other campus colleges of St. Joseph will function as normal. But the statement of the TCU audit team is given some information which makes the students to confuse. So my advice is the students, it is good to come back to the classes to continue the study.
Chuo Kikuu cha Mtakatifu Joseph kiko nje kidogo ya jiji la Arusha na kinatoa programu za ualimu katika ngazi mbalimbali. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.